Hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mawenzi iliyojengwa enzi za ukoloni wa Kijerumani inakabiliwa na changamoto ya uchakavu wa miundombinu yake kwa upande wa wodi ya kina mama ya magonjwa ya kawaida na wodi ya kina baba kwa inayotumia kwa upasuaji, pamoja na jengo la madaktari na wauguzi wanaotumia wakati wa zamu. Mwandishi wetu Tadei Masawe anaripoti kutoka Moshi mkoani Kilimanjaro.
Katibu wa hospitali hiyo Boniface Limo amebainisha hayo wakati akipokea misaada ya kibinadamu kutoka kwa madiwani wa manispaa ya Moshi waliotembelea hospitali hiyo, ambapo wamesema majengo hayo matatu yalijengwa mwaka 1920. Licha ya serikali kuyafanyia ukarabati, bado panahitajika nguvu kubwa zaidi ili kuyakamilisha.
Wodi ya wanaume ya upasuaji, wodi ya kina mama kwa magonjwa ya kawaida, lakini pia wodi namba 7 bado ni wodi ambazo zinahitaji kwa kweli ukarabati wa hali ya juu sana. Ukiangalia pia tuna jengo letu la watumishi na madaktari kwa ajili ya wanapokuwa zamu, na lenyewe linahitaji ukarabati wa hali ya juu.
Akikabidhi msaada kwa niaba ya madiwani baada ya kufanya usafi kwenye maeneo ya hospitali hiyo, mwenyekiti wa baraza la madiwani Steven Ngasa amesema wameridhishwa na hali ya usafi na utunzaji wa mazingira ya hospitali na kwamba baraza litaangalia namna ya kutenga bajeti ya kufanya ukarabati wa majengo hayo.
Katika ziara yetu hii tumegundua changamoto mbalimbali zilizoko kwenye hospitali hii, ikiwa ni pamoja na uchakavu wa majengo ambayo yamejengwa toka mwaka 1920. Kwa sisi kama madiwani ambao ni sehemu ya hospitali hii tumesema tunaenda kwenye vikao vyetu na kujaribu kwenye bajeti zetu kupanga namna gani ya kusaidia kuboresha wodi hizo.
Akizungumza katika hafla hiyo, mwenyekiti wa kamati ya afya na uchumi wa halmashauri ya manispaa ya Moshi, Jomba Koi, amesema kutokana na ongezeko kubwa la uzalishaji wa taka ngumu katika manispaa hiyo, wameingia mkataba na mji dada wa Tübingen nchini Ujerumani wa kuleta mitambo maalum itakayotumika kugeuza taka hizo kuwa mali.
Imeshasainiwa na mstahiki meya wa Tübingen pamoja na meya wa manispaa ya Moshi. Baada ya saini hizo, kwa sasa hivi tuna imani kabisa kwamba tutakuwa na ujenzi wa mashine ya kuboresha taka, yani ya kuchambua taka na taka itageuka kuwa mali.
Kutoka Moshi mkoani Kilimanjaro, Tadei Masawe wa Channel 10.